Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Mapema leo kikosi cha Young African kimesafiri kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup ambapo imeanza mwishoni mwa mwezi huu na kutamatika pale Januari 13 kule visiwani Zanzibar. Michuano hiyo ambayo zipo timu mbalimbali kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, kutokea Rwanda, kutokea Uganda, lakini kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kule visiwani Zanzibar timu mbalimbali KMKM, Mlandege na timu nyingine nyingi, Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate, lakini pia Simba Sport Club, Azam FC ambao walitoa sare siku ya jana, lakini pia Young African ambao wamesafiri siku ya leo na huenda akawa na mchezo tarehe 1. Naitwa Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV na nikwambie tu mastaa mbalimbali wamesafiri na timu hiyo akiwemo Joel Lomalisa, Jesus Ducapel Moloko na wengine wengi, kina Jonas Mkude, Gift Freddy, Zawadi Mauya na wengine wengi. Yapi maoni yako tuandikie hapo chini. Endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook at Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Kwaheri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.